Leo naenda kuonyesha mazoezi ya kuondoa maumivu ya visigino. Najua ni tatizo ambalo linawakabili watu wengi sana. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha mazoezi rahisi ambayo unaweza ukayafanya akakusaidia kuondoa maumivu ya kisigino. Karibu tizitu.com kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Zoezi la kwanza ambalo tunaanza nalo hapa ni zoezi rahisi sana. Zoezi hili linaitwa heel slide, ambalo utaanza kwa kulala chini hivi, ambapo ukiwa unalala hivi umekunja magoti, utakuwa unashusha mguu wako mmoja chini namna hii na kurudisha hivi. Ukiwa unarudi unakuwa kama unasugua kisigino chako hivi, unafikisha hapa, unarudisha hivi, unaenda tena. Kwa hiyo utaenda huku mara 10. Ukishafika huku mara 10, utaenda mguu mwingine unarudisha hivi, unavuta hivi, unavuta hivi. Ukimaliza huku unarudia tena huku. Kwa hiyo utarudia mara tatu tatu kila mguu, unakuwa unashusha tu taratibu mara tatu tatu kila mguu, ina maana mara 30. Zoezi lingine ambalo tunaenda nalo hapa, hili nalo linaitwa ni na knee rotators, ni ankle rotators, ambao mguu mmoja utainua afu utakuwa unafanya kiguu chako kukizungusha hivi, yani visigino unavizungusha hivi. Utazungusha hivi mara 10. Unakuja tena unaweka mguu wa huku nao unazungusha, yani kutoka kushoto hivi kwenda kulia unazungusha hivi, unazungusha visigino vyako huku unazungusha. Kwa hiyo ukijamaliza huku unarudia tena huku unazungusha mara 3. Ukija tena upande wa huku unazungusha mara hiyo. Kwa hiyo lingine hapo unaweza ukatumia kamba, unaweza ukatumia kitambaa, kitu chochote au taulo. Kwa hiyo mimi nimetumia hiki kitambaa ambako utakiweka hivi, alafu unakivuta, unavuta mpaka visigino vyako vinaenda kule, yani unavuta hivi. Unaona, yani ukivuta huu mguu unakuwa unakuja hivi kwa mbele, unavuta hivi, alafu unasukumiza tena, sukumiza, unasukumiza kama vile unaviweka mbele, alafu unavuta tena kuja huku, alafu unavirudisha hivi. Okay, unaenda unavirudisha hivi, unaona. Kwa huku unashikilia tu vizuri, kama ni mkanda, kama ni kitu chochote ambacho kitakuwa namna hii, lakini kiwe kinene kinene, isiwe kamba ya kukuumiza. Kwa hiyo unavuta hivi. Nyingine unaweza ukafanya sasa, shika hivi, afu unavuta, unashikilia, shikilia hivi, unashikilia dakika sekunde 10 au 30, unakuja na huku unashikilia. Sasa kama utakuwa huwezi kushikilia, labda hujazoea, huwezi kukaa pozi hili, unaweza tu ukalala hivi afu unashikilia. Ukimaliza unakuja na hili mguu wa huku unaushikilia namna hii, unakuwa umemaliza zoezi lako. Zoezi lingine ni hili hapa, ambako utakuwa umekaa hivi, afu goti lako moja utakunja namna hii. Baada ya hapo utakuwa unapeleka hivi na kurudisha nyuma. Unaona? Peleka hivi mara 10. Ukimaliza unakuja huku tena, kunja goti lako, fanya huku mara 10. Ukishamaliza tena unakunja huku, tunaenda tena fanya mara 10. Hili zoezi sio kwamba litakusaidia tu kwenye visigino, lakini vile vile kwenye vidole vyako na hata magoti. Zoezi lingine ni kwamba utatumia kiti. Inaweza kuwa kiti, kitu chochote ambacho unaweza kuinuka. Kwa hiyo mimi nitatumia hii hapa, ambako utasimama hivi ukiwa umeshikilia hapa, alafu unainuka, unainuka, unasimamia vidole vyako. Unainuka hivi, unakaa hapa kwa sekunde 5 au sekunde 10, unarudi chini. Unaenda tena, unainuka, unarudi chini. Unaenda tena, unainuka sekunde 5, unarudi chini. Utaenda hivi mara 5, mara 10.
kadri uwezavyo. Lingine sasa ni hapa hapa tukiwa tumesimama hapa hapa kwenye kutumia meza yetu, ni kwamba unainua mguu mmoja hivi, unainua hivi mguu wako wengo 90, unakaa hapo unahesabu sekunde 10, unarudisha mguu wako chini, unainua tena, hesabu sekunde 10, unainua mguu wako chini. Sasa ukiwa umeinua hivi, hiki unakuwa unakinyoosha hivi. Unaona mimi nilivyoweka hapa, nilivyoinua hivi, hiki hakijarudi chini, kinakuwa kinaenda kama kinaangalia kule. Vidole vyako vya vidole vinakuwa vinaangalia kule, visikae hivi. Ukimaliza huko unakuja tena huku, unahesabu sekunde 10, unarudi, unakuja tena huku huku, nani vidole vyako unahakikisha vimekaa hivyo, eh? Unarudi, unakuja tena, unarudi. Lingine sasa, ukiwa na kitu unajua kinakuwaga na miguu, kwa hiyo utaweka hapa nani yako, unakuwa kama unajikandamiza kwenda mbele hivi kwenye kiti, afu unarudi, unajikandamiza kwenda mbele, afu unarudi, unajikandamiza, afu unarudi, unageukia tena mguu wa huku, nao unakuwa unajikandamiza hivi kwenda mbele. Vidole vyako vinakuwa kwa juu, kisigino kinakuwa chini, unajikandamiza hivi, afu unarudi tena, unaenda huku mara 10 na mguu wa huku mara 10. Sasa nyingine utakaa kwenye kiti chako afu utakunja nne nne ya hivi, unaona? Alafu sasa unakuwa unazungurusha hivi kisigino chako. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukiwa hata kwenye kaa kwenye, lakini kitu ambacho utakaa vizuri, usipinde mgongo. Unazungusha mara 10, unakuja tena huku unazungurusha mara 10, utarudia huku tena zungusha mara 10, utarudi huku tena. Lingine sasa ni kwamba ukiwa umekaa kwenye kiti, utakuwa umekaa kwenye kiti au kwenye kochi, ni kwamba unainua miguu yako hadi vidole unasimamia vidole vyako hivi, alafu unakuwa kama unavikunja hivi, alafu unavikunjua, unarudi hivi, alafu unarudi chini, unainua kwa hivi. Umeona? Utainua hivi miguu hadi unasimamia vidole, alafu unavikunja, alafu unarudi hivi, unarudi hivi, alafu unainua kwa juu, inainuka. Kwa hiyo unaenda hivi, unarudi, unainua hivi kwa juu. Utaenda unainua kwa juu. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukatumia kitu kama kitenesi, kitu kama cha mpira fulani hivi, au kitu chochote cha duara ukatumia kusugua. Unakuwa unakanyaga hivi alafu unasugua kutoka kwenye kisigino hadi kwenye vidole vyako. Unasugua ni kama unakuwa unafanyia massage mguu wako. Mimi hapa nimetumia kindimu, ila unaweza ukatumia kitu kingine kikubwa zaidi kuliko kindimu. Kitenesi ni kizuri zaidi kuliko ndimu. Unasugua, unageuzia tena mguu mwingine huku, sugua, unaweka hadi huku kwenye kisigino huku hadi kwenye vidole, huku kwenye kisigino hadi kwenye vidole vyako unasugua. Yaani unaweza ukafanya hivi sio hata kwa maumivu, ukiwa tu umechoka unakuwa unafanya tu hili zoezi lako. Alafu nyingine unaweza kutumia kitu kama chupa hivi. Kama vile chupa. Unaweza kutumia kitu kama chupa, au mimi nimeamua nitumie hii hapa. Inaweza kuwa hata chupa ya soda, lakini chupa ndogo ndogo ambayo unaweza kusugulia. Kwa hiyo unasugua kutoka huku hadi mwisho hivi kwenye kisigino hivi. Unasugua, unakanyaga, unarudisha hivi hivi. Unaweza kufanya dakika 1, sekunde 30 hadi dakika 3. Hapo unakuwa umemaliza. Aya, tumemaliza mazoezi yetu ya kuondoa maumivu ya visigino. Unaweza ukafanya mazoezi haya sio tu kwamba ukiwa tayari una matatizo ya visigino, lakini muda wote kwa ajili ya kurekebisha miguu yako, lakini vile vile kwa ajili ya kuzuia maumivu. Sana sana kwa wadada ambao mnavaa viatu virefu, watu ambao mnasimama muda mrefu, unafanya kazi ya kusimama muda mrefu, au mtu ambaye unafanya kazi ya kukaa muda mrefu, ni vizuri sana ukafanya mazoezi haya. Lakini tayari wale ambao wana matatizo ya visigino, Basi unaweza kufanya mazoezi haya kusaidia kuondoa maumivu. Lakini kama ukifanya mazoezi haya na bado ukaendelea kupata maumivu, basi unatakiwa muone mtaalamu wa mifupa. Kuna video ambayo tayari nishaelezea kuhusu chanzo cha matatizo ya visigino, itazame hapo juu, unaweza ukajifunza sababu mbalimbali za matatizo ya maumivu ya visigino. Nakushukuru sana, angalia video hiyo inayofuata, usisahau kusubscribe, unifollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Tuende kuchat, na vile vile kama hujapata kitabu changu cha siku 3 za kupungua unene haraka, comment hapo chini alafu nitakutumia. Jamani, share video ya bure, share na wenzako. Asanteni sana, nawapenda sana. Bye.